Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Okay. Yes, na watu ni kibao, nazungumzia watu wengi sana ambao wako hapa kwenye Miss Kilimanjaro kwa mwaka huu 2019. Kila mtu amehakikisha leo ameenda kuvunja kabati, kwa maana kwamba kupendeza na kuweza kuonekana na muonekano fulani hivi ambao utakuwa unaendana na mazingira ya siku ya leo. One more time tunapiga story na mmoja kati ya watu ambao wameweza kufika hapa leo ama amejitokeza hapa. Tunazungumza naye mawili matatu kuweza kufahamu ama kuweza kujua ni kitu gani ambacho kimemfanya yeye kuweza kufika hapa na matarajio ama kuna mlimbwende pengine ambaye anategemea huenda akaibuka mshindi. Vyote tavifahamu kupitia hapa Dan D TV. Ni aje mzee?
Aisee, shwari, mambo vipi rafiki yangu?
Kama kawa, unaitwaje?
Naitwa Eli Graphics all the way from EG Studios, Moshi.
Right. Bana, kutoka studio mpaka hapa, kitu gani ambacho kimekuleta mzee?
Of course hii event ya leo ni kubwa sana kutokea katika mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo mimi kama mdau wa picha leo nimekuja kupata picha nzuri za wadau na nini, mamisi wamependeza. Kwa hiyo yani hapa ni picha tu kalikali ambazo mimi ndio kimenileta hapa.
Right. Ni mara ngapi ama ni muda ngapi, mara nyingi ama ni event ya ngapi kwako kuweza kushiriki ama kwa sehemu ya event?
Hii event ni kama ya tano sasa. Hizi events za Miss Kilimanjaro hii ni ya tano. Na hii ya leo ni kubwa kuliko.
Sawa. Inaonekana mzoefu ama umehudhuria event nyingi sana. Anataka kufahamu kutoka kwako sasa, pengine watu ambao wanashiriki kwenye Miss Kilimanjaro kwa mwaka huu 2019, kuna ambaye pengine unafikiri huenda akawa mshindi, pengine kwenye rada umeshawahi kukutana naye na vitu kama hivyo?
I say of course warembo this time mzee ni hatari, maana ukiangalia warembo maana nianza kuwafuatilia kwenye mitandao kampeni kwao pale, maana mimi ni mdau wa media pia.
Yes.
Kwa hiyo ni of course warembo ni wengi na wamejipanga. Kwa hiyo kusema nani ni nani, of course mchuano ni mkali sana.
Yes.
Kwa hiyo majaji of course wana kazi ngumu sana kuamua nani ni nani, of course kazi ipo.
Right. Mtu ambaye yuko nyumbani pengine ama hajawa sehemu ya hii siku, unamwambiaje? Una kitu gani cha kumwambia?
Aisee, mimi namwambia asogee bwana, na siku nyingine asikose, kwa sababu hii vitu ni mara moja kwa mwaka na hii event ni kubwa sana. Sasa anakosaje mtu kwenye issue kama hii? Ila sisi tunamfikishia taarifa kama hizi, wenyewe watu wa habari mtafikisha, ili siku inayokuja lazima atapata amshamsha anaweza kuja bwana.
Haina noma. Asante kwa time yako. Bana, ni mmoja kati ya wadau ama mmoja kati ya watu ambao wamejitokeza leo kwenye Miss Kilimanjaro kwa mwaka huu 2019, na ni mmoja kati ya watu ambao anasema amehudhuria mara nyingi sana, kwa hiyo ni mzoefu, ila tunachokisubiri ni kuweza kufahamu ni nani ambaye ataibuka mshindi. Kupitia Dan D TV tutahakikisha kwamba tunakuletea details zote na utafahamu kila kitu ambacho kinaendelea. Johnny Martin, Certified Hustler, aka Real Boy Ever.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.